Tayari imeshafika na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kwenye tamasha. Tunategemea kwamba inatuinua shule yetu, pia imejitangaza na kila mtu ataifahamu kuanzia sasa. Okay. Bye bye.
Nimefarajika sana kuwa pamoja na skuli hii ambayo imeshiriki sherehe yetu ya Kizimkazi Day. Wamejitokeza wanafunzi wao kushiriki katika sherehe hizi. Naiombea skuli hii izidi mazuri zaidi, kushikamana na vijiji vitatu vya Kizimkazi Dimbani, Kizimkazi Mkunguni, kama baba na mama na watoto waliozaliwa pacha.
Najisikia furaha mwanangu kuchaguliwa kujiunga katika shule ya Seed of Light. Hata maendeleo yake nayo yananifurahisha. Nina furaha kubwa kwa kuona mwanangu amekuja leo siku ya kwanza, mara ya kwanza kushiriki katika tamasha la Samia Day au Kizimkazi Day. Kwa kweli nina furaha.
Zunguka, zunguka, zunguka. Zunguka, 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 zunguka.
The President, Miss Samia, she's coming, and the good thing that she is a member of this village, and everybody is excited that and happy and expecting a lot from her. And I think it's her people in the end. So we have a lot of expectation from her side. We are happy that she's going to make a hospital. I knew that she's going to build a new hospital, which is very great. They really, really need a hospital. So all the best for her.
Ili tamasha la Samia sisi kwa skuli yetu ndo mara ya kwanza kabisa kushiriki. Tumekuja na watoto wetu 55 na watoto walioshiriki ni watoto 8. Kwa sababu ilikuwa ni michezo minne na alikuwa anashiriki mvulana na msichana. Michezo ilienda vizuri, tunaamini tumepata uelewa, tumepata ujuzi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa wakati ujao tutafanya vizuri zaidi sana zaidi ya leo. Kwa hiyo tunaamini leo hatujawa wa kwanza, lakini kesho tutakuwa wa kwanza.
Kwanza, kuwaleta pamoja wanakizimkazi kwa lengo la kudumisha umoja, mshikamano na ushirikiano miongoni mwa wananchi wa Kizimkazi na maeneo ya jirani. Lakini pili, tamasha hili ni kulinda na kuendeleza mila, tamaduni na desturi zetu na kurithisha kwa vizazi vya sasa na vijavyo. Kama mjuavyo, tupo kwenye zama za utandawazi, na katika zama hizi bila kuwa na mikakati thabiti, upo uwezekano mkubwa kwamba mila na desturi zetu zitatoweka.
Hongera sana Mama Samia Suluhu.